Oi, ifuatavyo ni namna ambavyo wanachuo wanavyokuwa na matarajio makubwa wanapokuwa chuoni plus uhalisia baada ya kumaliza chuo, na hii waga ni tofauti kulingana na kozi husika. Tuanze na wanangu wa kozi za mass communication.
Yes, hatuwezi tukasoma masuala ya communication afu kafanya kazi kwenye media ambazo hazieleweki, angalau BBC, Voice of Africa, kwa TZ kwa mbali ka Clouds kakinishawishi.
Sasa kuna hawa wanangu wa kozi za sheria.
Na mimi nikimaliza masomo yangu natarajia kuwa jaji mkuu, jaji kiongozi au wakili wa kimataifa.
Sasa sikilizeni wanangu wa uchumi pamoja na biashara.
Yes, nachukua uchumi na biashara hapa. I wish nikimaliza chuo niende kufanya kazi kwenye mashirika makubwa kama IMF, International Monetary Fund, World Bank, Bank of Africa. Basi nisipotaka kuvuka boda nitaishia hapa pa BOT. Nao wakinishawishi, wakinishawishi.
Sasa hebu tuwaone wanangu wa afya.
Kikubwa nachotaka kukipunguza ni hizi safari za India. Sitamani kabisa watu wanavyofanya safari kwenda kupokea matibabu India. Natamani kuwa daktari bingwa ndani ya nchi yetu, nisaidie watu. Kwa mfano upasuaji wa jicho ni shwa, dakika moja tu mtu ameshapona.
Kuna hawa wanangu wa kozi za maedi.
Bwana, mimi nimesoma chuo kikuu, kwa siwezi kufundisha shule ya msingi wala shule za sekondari. Ndoto yangu mimi ni kufanya kazi kuwa angalau kuwa waziri wa TAMISEMI, au nikishindwa sana basi niwe mwenyekiti wa CWT. Lakini ikishindikana sana basi niwe lecturer wa chuo kikuu.
Sasa twende tukatazame maisha ya uhalisia baada ya kumaliza chuo. Tuanze na wanangu wa kozi za mass communication.
Ndugu abiria wa Kipasoni Express, tunaelekea Njombe mjini. Tutakuwa na stendi mbili. Stendi ya kwanza ni Makambako, stendi ya pili ni Njombe mjini. Tahadhari kwa mliokaa siti za dirishani, mnaokula mikate na soda za takeaway. Tutapunguza mwendo kwenye bumps, lakini pia hatuna kituo chochote kwa ajili ya kuchimba dawa.
Sasa twende tukawaone wanangu wa kozi za sheria.
We, muda wa umefika. Nitajaji wadudu warukao na watambao, na uza sumu za wadudu wote, mende, kunguni pamoja na viroboto, alafu zote kwa shilingi 100 tu.
Sasa twende tukawaone wanangu wa kozi za biashara pamoja na uchumi.
Chumvi 3 1,000, beti 10 500. Akiuliza nani kapita, waambie chinga la dunia hapa.
Sasa twende tukawaone wanangu wa kozi za afya.
Habari abiria, mimi naitwa Dr. Malata na kazi yangu kubwa ni kuwasaidia wote wahitaji. Leo nimekuletea dawa hizi hapa tatu. Nitaanza na dawa hii ya kwanza ambayo inaitwa Giligilani. Dawa hii itakusafisha jino bila hata kuitumia. Dawa hii imechanganyiwa hydrochloric oxide pamoja na fungus ambazo zinasaidia kuimarisha meno yako. Na kwa wale ambao watu tupo katika ndoa, kuna dawa hii hapa ambayo naiita Mgaibui. Dawa hii hapa aka Mgaibui, huku wengine wakipenda kuita kiboko au gari isiyosimama. Wale tuliopo katika ndoa, usiache kuchukua dawa hii hapa. Popote utaponikuta nitakuuzia kwa shilingi 1000, lakini ukienda katika maduka mengine ni shilingi 10,000 tu. Asante.
Basi twende tukayaone maisha ya uhalisia ya kozi za baedi.
Hey Kijuani, how are you?
We are fine, teacher.
Today I'm so happy. So can you sing to me?
Yes, teacher.
Okay, sing guys.
Nani anaweza kulicheza Serebuka? Ticha wetu anaweza kulicheza Serebuka. Watata, watata, watata. Hey, yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika.